Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi ndugu zangu wa chaneli zetu hizi, karibuni katika mawaidha, karibuni katika kuielekeza jamii usahihi wa dini yetu ya Uislamu na nini tufanye katika dunia ili tuende tukaishi maisha yaliyo bora huko tunapokwenda. Nataka niseme jambo kubwa sana katika siku ya leo. Ndugu zangu, Mungu hawezi kuleta dini bila uongozi. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuleta dini bila uongozi. Na hawezi Mwenyezi Mungu kusema afatwe afanyiwe ibada bila ya kuwepo kiongozi ambaye atatuelekeza namna ya kufanya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analeta manabii kwa kila zama, kuna nabii wake. Kila zama zilizopita kulikuwa nabii wake. Lakini alipokuja mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu alisema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wama arsalnaka illa kafatin linnas, hatukukuleta Muhammad, hatukukutuma isipokuwa tumekutuma kwa watu wote. Mtume Muhammad ndiye aliyetumwa kwa watu wote. Hakuna nabii aliyetumwa kwa watu wote isipokuwa ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena kusema, vyote ambavyo Mungu aliviumba, kuna viumbe Mungu aliviumba special kwa ajili ya kufanya ibada, akiwemo jini, wakiwemo wanadamu. Viumbe viwili hivi viliumbwa kwa sababu ya kufanya ibada tu, wala sio kufanya vitu vingine. Lakini leo ndugu zangu, imefika mahala wanatokea watu kwa maksudi kabisa, kwa sababu labda Mungu kawapa sauti ya kusemea, labda Mungu kawapa kwa sababu wanajulikana, wanataka kuiingiza jamii katika tobo la ushirikina, wanataka kuipeleka jamii katika tobo la ushirikina. Kwa nini wanafanya hayo? Inawezekana tu kwa maslahi, inawezekana tu kwa kutofahamu, na ndio maana tunakaa chini tunawasomesha kwamba mnapokwenda si mahala sawa, kwa sababu Waislamu mafundisho yetu tunachukua kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alislamu dinu tibaa wala dinu tidaa. Uislamu ni dini ya kufuata wala sio dini ya kuzusha. Ndugu zangu, nataka kuelezea mwanadamu huenda akawa bora kuliko jini. Binadamu ikiwa atamcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, binadamu anakuwa bora kuliko jini. Na binadamu Mungu alimpa elimu kubwa sana ambayo majini hawakupata kupewa elimu hiyo wala malaika. Unaweza ukashangaa, lakini soma historia ya kuumbwa kwa mwanadamu. Wakati Mungu anamtengeneza mwanadamu, historia kubwa ilipita tena pana sana. Lakini mwisho wa siku Mungu akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka mwanadamu kiongozi katika dunia. Malaika na jini akiwemo ndani yake walikataa. Na walikataa kwa sababu gani? Walionekana hawapendezewi kuletwa mwanadamu katika dunia, kwa sababu ardhi hii tunayoishi walishakaa majini kwa miaka mingi, wakatakiwa kufanya ibada, lakini wakapinga. Mungu akaleta kundi la malaika kuangamiza baadhi ya majini, wakafaulu, wakachukuliwa kwenda kuishi kwa Mungu ili kufanya ibada, akiwemo jini huyu ambaye mnayemuita sasa Ibilisi. Yeye alikuwa raisu minal jini, alikuwa kiongozi katika majini. Malaika waliweka kikao na jini akiwemo ndani yake. Shika nukta hii, na jini akiwemo ndani yake. Wakamwambia, ya Rabbi, unataka kuweka katika ardhi mwanadamu atayekuja kufanya uharibifu? Unataka kuweka katika ardhi mwanadamu atayekuja kufanya ufisadi? Unataka kuweka katika ardhi mwanadamu atayekuja kumwaga damu?
Kama shida kuabudiwa Mungu si tunatosha, tunakuabudu na tunakutakasa, usimuumbe huyo mwanadamu. Historia hii inaonyesha Mungu akawaambia, mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua. Ikapita historia kubwa sana, Mungu akamuumba Adamu alaihi salam. Kisha Mungu akamchukua Adam baada ya kumpulizia roho, wa allama Adama al-asmaa kullaha, Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu. Yale majina mwanadamu anafundishwa. Sikia haya maneno, malaika yupo, jini yupo, lakini mwanadamu anafundishwa hayo majina. Kisha Mungu akayachukua majina hayo akayapeleka kwa malaika, akawaambia, niambieni majina ya hivi vitu kama nyinyi mnasema kweli. Pale pale malaika walisema point kwamba sisi hatuna ujuzi isipokuwa katika mambo ambayo umetufundisha. Mungu akamwambia Adamu, waambie. Adam akataja. Alipotaja, Mungu akampa zawadi Adam, na zawadi yake aliwaambia jini na malaika wamsujudie Adam. Unajifunza nini? Cha kwanza cha kujifunza kwamba Mungu alimfundisha mwanadamu mambo mengi. Alladhi allama al-insan, Mungu ambaye kamfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, asiyoyajua. Allama al-insan, amemfundisha mwanadamu mambo mengi asiyoyajua amemfundisha. Kwa hiyo mwanadamu anajua, malaika na jini hawajui. Jifunze kitu hapo, mwanadamu anakuwa juu kushinda huyo jini kwanza. Lakini baada ya hapo malaika walisujudu, jini akagoma. Alipogoma akaulizwa, kwa nini umekataa kusujudia alichokiumba Mungu? Jini akasema, mimi ni bora kuliko huyu kwa sababu umeniumba mimi kwa moto, umemuumba huyu kwa udongo. Analeta kibri sasa jini, na kibri chake kashajua maarifa, kashindwa mwanadamu. Lakini baada ya kushindwa yale maarifa, jini akakimbilia katika maumbile na kujiona. Na ndio maana leo mtu akishindwa hoja anaanza, mimi nina gari 6, mimi nina nyumba 7, mimi nakula kushinda waziri. Tena mtu nafika mahala analeta kibri, anasema we baki na uchamungu wako, tembelea ndala, mimi natembelea V8 Lexus la milioni 400. Subhanallah. Yaani unafananisha uchamungu na kutembelea gari ya fahari. Tena unamwambia mtu baki na uchamungu wako, mimi natembelea gari. Kwa maana hiyo huyu mcha Mungu hajapata gari, wewe usiyekuwa mcha Mungu, Mungu kakupa gari. Sasa mwisho wake unaudharau ucha Mungu, unasema ucha Mungu hauna maana yoyote kwa sababu haujakupa gari. Maneno mazito sana unatamka ya kibri. Inafika mahala mtu anasema msimamo wangu huu nitadili nao mpaka siku ya Kiyama. Jamani, elimu kweli inakuwa hivyo? Wakati Mungu anasema hakika kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi, unasema utabaki na msimamo wako hata ikifika mahala ukifahamishwa hutokubali, basi tunakuacha. Kwa ili tu linatosha kudai kwamba unabaki katika msimamo uliokuwa nao, kwamba we hakuna mtu atakayekueleza kitu. Ndugu zangu wa Kiislamu, jini akaanza kujivuna kama wanadamu wanavyojivuna leo. Kwa maumbile aliyokuwa nayo akajiona bora, lakini kimaumbile Mungu anamtukuza mwanadamu. Anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, Mungu kamuumba mwanadamu kwa umbile lililokuwa zuri kabisa. Hii ni hatua ya kwanza ambayo unajifunza wewe kwamba mwanadamu alishapewa elimu kushinda malaika, hata jini alishakuwa na elimu huko ya kujua baadhi ya vitu ambavyo Mungu kamfundisha. Vipi useme wewe unamtegemea jini wakati wewe umemshinda kielimu huyo jini? Lakini jambo la pili ambalo linatakiwa kujua ni kipindi ambacho Suleiman alayhi salam anawatuma watu wake, majeshi yake, baada ya kupata barua, kupata habari kutoka kwa ndege, anamletea habari kwamba amewakuta watu, mwanamke anawamiliki watu, ana kila kitu, alafu ana kiti kitukufu, lakini wanasujudia jua. Mambo yale yalipokwenda, ndugu zangu, Suleiman alikaa na jeshi lake akawaambia, nani ataniletea kile kiti? Kabla yule mwanamke hajaja hapa, akasimama jini mmoja Akasema mimi nitakuletea kiti kabla hujamaliza hiko kikao chako. Anamwambia nitaleta kiti kabla hujamaliza kikao. Hajamaliza kauli yake, akasimama mtu ambaye mwanadamu ana ilmu, akamwambia mimi nitakuletea kiti kabla jicho lako hilo halijafumba na kufumbua. Basi pale pale kiti kikaja mbele yake. Nani bora hapo? Aliye jini aliyesema kwamba ataleta kiti kabla hujamaliza mkutano, na mwanadamu aliyesema nitakuletea kiti kabla jicho lako halijapepesa. Alipopepesa tu jicho, kiti kipo mbele pale. Nani mbora? Nani hapo yuko sawa? Nani ana elimu? Na swala la ubora Mungu anatuambia katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu, tumempa ubora mwanadamu, tumemfadhilisha mwanadamu. Mwanadamu anabaki kuwa yuko juu zaidi ya chochote katika dunia kwa sababu yeye ndiyo kiongozi. Watukufu wa Kiislamu, leo mjadala umekuwa mkubwa sana kiasi ambacho sasa watu wanatoka wanasema vitu ambavyo hawavijui. Mmoja katika vitu wasivyovijua, hii chaneli moja nilipata kumsikia mtu mmoja anahojiwa. Katika mahojiano ambayo aliyokuwa anapewa, ilifika mahala aliulizwa kuhusiana na sisi Waislamu kumwamini na kumfuata Nabii Suleiman. Swali lilikuwa kama hivi aliulizwa. Lakini baada ya kuulizwa akapiga chenga yule bwana. Baada ya kupiga chenga, mimi nikatoa ufafanuzi, nikasema sisi Nabii Suleiman tunamwamini hatumfuati. Akarudi tena mara ya pili baada ya kujipanga, ndipo mtangazaji wake akarirudia tena hili swali kwamba je, ni kweli kwamba sisi tunatakiwa tumwamini tusimfuate? Yeye akasema huyo mtu aliyesema elimu yake itakuwa ndogo, hana maarifa au hajitambui. Sasa sikilizeni, mimi nisiyejitambua, mtazameni na yeye msikilize anayejitambua, nani kasimama katika ukweli.
Swali sikutaka kulijibu kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa naona wakati wake ulikuwa hujafika. Lakini kimsingi ni kwamba Nabii Suleiman tunamfuata kwa ushahidi. Tunamfuata. Na tunamfuata vipi? Na ndio maana hili ni jambo ambalo hakuna mtu anaweza akapinga. Ukiacha tunaitalifiana katika baadhi ya mambo mengi kimadhehebu ama misimamo, lakini katika hili ambalo tutalitolea tafsiri hili nadhani wote hakuna atakayelipinga. Tunamfuata Nabii Suleiman wapi? Hasa katika mambo ya tiba. Wasoma ruqya wote, wote, nasema wote, yani wote hawawezi kusoma aya za ruqya wakamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokea na hakuna aya hiyo. Mfano, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya 102, Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleimana, kwamba wakafuata yale waliofuata mashaitani wakamsingizia Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, na Suleimani mwenyewe hakukufuru ila mashaitani ndio waliokufuru. Hii aya ni ndefu, lakini ndio aya miongoni mwa aya maarufu za ruqya. Sasa mtu anapokuwa anakuambia kwani sisi tunamfuata Nabii Suleiman, basi kuna kipengele za hajui au hajielewi ama hajitambui, kwa sababu huwezi kusoma ruqya, lazima utatumia aya zile zile za kumfuata Nabii Suleiman. Na ndio maana aya ikaanza kwamba wakafuata yale waliofuata mashaitani wakimsingizia Nabii Suleimani kwa hizo elimu zao za nini, za uchawi, lakini Suleimani hakukufuru. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linawafuata mashaitani ambao walikufuru wakamsingizia Nabii Suleimani kwa hizo elimu zao za uchawi, hali ya kuwa Suleimani hakukufuru. Lakini kinyume cha hivyo ni kwamba aya hizi ndio wasoma ruqya wote wanazifuata. Kwa hiyo tunamfuata Nabii Suleimani pia katika tiba. Na sio huyo tu. Kuna aya pia zinamtaja Musa, Rabbi Musa wa Harun. Zipo aya takribani 7 ambazo zinamtaja Musa na Haruni akiwemo pia na Suleiman. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi hatumfuati Nabii Suleiman, mbona katika ruqya hakuna watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Muhammad? Hakuna aya hiyo. Lakini aya inamtaja Suleimani, maana yake hata yeye mtu yoyote ambaye anasoma ruqya, labda kama anayezungumzia hoja hizi, labda elimu ya ruqya atakuwa hana. Lakini kama elimu ya ruqya anayo, Miongoni mwa aya ambazo zinatumika kubatilisha inna Allaha sayabtuluhu, utakuta aya za kubatilisha zote zimemtaja Musa na Haruni. Kwa hiyo ni kweli kwamba Suleimani tunamfuata kivitendo, kwa maana katika tiba lazima utaje aya ambazo ukiacha Sura Fatiha, na hii pia nitakuja kuielezea siku nyingine, ina mapana, ni mada nzima ya Sura Fatiha. Lakini aya hizi za kubatilisha uchawi, aya ambazo za kuondoa uchawi ni aya ambazo miongoni mwao utakuta ni aya ambazo anatajwa Musa, Haruni na Suleiman. Sasa hakuna aya hata moja ambayo inasema wataba ma tatlu shayatinu ala mulki Muhammad, haipo hiyo aya hiyo. Lakini ni kwamba anayezungumza huenda hana elimu au lengo lake labda ni kutaka tu kujionyesha yeye anajua na kutaka kuwadogesha wenzake. Lakini cha msingi tu ni kwamba hakuna ambaye atanipinga katika hili. Na kuhusu hoja ya kwamba Suleiman tunamfuata, ni kweli Suleiman tunamfuata hasa katika tiba, tunamfuata Suleimani kindakindaki, kwa sababu aya miongoni mwa aya maarufu ndio aya ya Qur'an sura ya pili ya 102. Hizo ndio aya maarufu. Wasoma ruqya wote hizi aya lazima wazisome. Kwa hiyo lazima tumfuate Suleimani, kwa sababu kuzungumzia mambo ya uchawi pia inakuja uchawi katika zama za Suleimani, kipindi cha Musa ndipo ambao Musa alipewa muujiza wa kuwashinda wachawi, ndio aya zinazotumika katika ruqya. Kwa hiyo katika hoja ya kwamba katika tiba tunamfuata Suleimani, tunamfuata Haruni na tunamfuata na nani? Na Nabii Musa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo halipingiki. Labda tu mtu aamue kupinga kwa utashi wake na kutaka labda kujionyesha yeye labda anajua kuliko wenzake. Lakini nilichokusudia kujibu hili swali nimelikusudia kwa sababu nahisi kama limefika wakati wake kulingana na comment ambazo tumeziona kwamba inaonekana labda tunamkwepa Suleimani katika sehemu, inaonekana kwenye pete tunamfuata.
Hoja aliyotoa ya kumfuata Suleiman hoja dhaifu sana. Anasema hata wasomaji rukia nao wakiamua kumsomea rukia mtu basi lazima wasome maneno yale ya Suleiman yaliyoko kwa Suleiman aliyoyafanya Suleiman. Swali la kwanza, ikiwa Waislamu tunamfuata Suleiman na wewe unasema ili mtu amfuate Suleiman sharti asome rukia, asiyesoma rukia je? Hii ni hoja ya kwanza nakupa. Unasema anayesoma ndo anasoma kule kwa Suleiman, asiyesoma je? Huoni kwamba asiyesoma hamfuati Suleiman? Ni hoja ya kiakili tu nakupa. Lakini vile vile unavyozungumzia Suleimani, unajua Qur'ani imegawanyika sehemu kuu tatu. Kwanza kuna itikadi, tauhidi. Cha pili kuna visa, cha tatu kuna sheria. Qur'ani nzima imegawanyika hivyo. Kuna tauhidi, kuna visa na historia, alafu kuna sheria. Waislamu leo nakufundisha tena, sisi hatumfati Suleimani. Na wewe mwenyewe katika akili yako unajua, ila unajitoa akili kwa sababu ya maslahi. Yaani unajua. Na wewe siku zote ukifanyaga debate unasomaga 25:52 Qur'ani kwamba tumemleta Mtume Muhammad kwa watu wote. Sio kama hujui, unajua. Lakini utafanyaje sasa na upo sehemu ambapo unahitaji kupata maslahi? Kwa hiyo sasa unaanza kupindisha ukweli ulivyo, lakini nafsi yako inakukataa. Nafsi yako inajua kabisa kwamba wewe unadanganya. Waislamu hatumfuati Suleiman. Waislamu hatumfuati nabii wowote katika waliopita. Waislamu tunamfuata mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata hizo aya ulizosoma ambazo unasema tunasoma ruqya, sio aya za Suleiman. Yaani unashindwa kuelewa wapi kwani? Hayo maneno tunayotumia sisi kwa ajili ya kusoma ruqya sio ya Suleiman, ni maneno ya Mungu aliyoteremsha kwa Bwana Mtume Muhammad akitusimulia historia ya Suleiman ilivyokuwa. Sijui unanielewa wallahi wewe. Yale maneno tunayoyasoma, wataba unayosema wewe, wama kafara Suleimanu, hiyo ni historia tunayoisoma ambayo Mungu anatusimulia sisi kupitia kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ni maneno ya Mungu, siyo maneno ya Suleimani. Hakuna maneno ya Suleiman. Hakuna maneno ya Suleiman mule ndani, isipokuwa ni historia Mungu anatuelekeza ama anatusimulia jinsi ilivyokuwa wakati wa Suleiman. Sio maneno ya Suleiman yale, ni maneno ya Mungu aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili Ya kutusimulia hali ilivyokuwa uchawi ulivyoteremka na watu walivyokuwa wanamsingizia Suleiman na uchawi. Sasa ukisema madhali Qur'ani imesema, basi madhali Qur'ani imesema, kipindi cha Musa ndo kimesemwa hivyo, kipindi cha Suleiman na sisi ndo tunafuata Suleiman, utakuwa na akili mbovu. Ina maana sasa nikuulize swali, Firauni katajwa kwenye Qur'an na aya tunazozisoma. Ina maana sisi tuna je, madhali imetajwa na sisi ndo tufuate Sabato? Kaka, sisi hatuwafati manabii wengine. Sisi tunachofuata anachotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mkiwa mnampenda Mungu nifateni mimi. Sio Suleiman, sio Daudi, sio Musa, sio Isa, sio yoyote. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnampenda Mungu, Mtume anasema nifateni mimi. Wapi haya tumfuate Suleiman? Unadanganya brother. Unataka kupindisha haya kwa maslahi yako unayoyataka. Sisi hatumfuati Suleiman. Na ndiyo maana hayo maneno uliposoma, ukisoma comment za chini, watu wote wanakutoa akili. Yaani wanajiuliza wewe umepataje kusema hayo maneno, kwa ushahidi gani? Yaani kila mtu anakutoa akili kwamba hayo maneno hayapo katika Qur'an. Hakuna aya katika Qur'ani tumfuate Suleiman. Hakuna aya katika Qur'ani tumfuate sijui Musa. Sisi tunachofanya, Mungu anatuambia tuwaamini. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sisi tunatakiwa tuwaamini na zile nguzo sita za imani. Moja ni amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Tunatakiwa tuwaamini, sio tuwafate. Kaa chini, fikiria unachokifanya. Mimi najua unaelewa unachokifanya, lakini unapinda kona. Na ndio maana comment za chini zote zinakwambia acha kupoteza watu. Brother, tumfuate Suleiman. Sisi ni wafuasi na abiria wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama mtume atakuwa kuna mambo anayachukua kwa Suleiman, sisi hatuyafati kutoka kwa Suleiman, tutayafata kwa sababu mtume katufundisha. Leo rais ni Samia Suluhu. Bado uking'ang'ania kwamba sasa hizi Nyerere, mzee Nyerere bado rais, wewe utakuwa na akili zako mbovu. Kwa sababu Nyerere kashaondoka zake na utawala ushaisha na kufa kashakufa. Sasa hivi ni utawala wa Mama Samia. Japo unaweza kuona Mama Samia kuna mambo anayachukua kutoka kwa Nyerere, usiseme sisi tunamfuata Nyerere. Sisi tunamfuata anachotuambia huyu Mama Samia. Watukufu wa Kiislamu, hii ni hatua ya kwanza nilitaka kumrekebisha kwamba akae akijua kwamba hatuna nafasi ya kumfuata Suleiman, tunayo nafasi ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Na Suleiman hiyo pete yake ukaja ukatoa hadithi, ukasema hadithi hii inaonyesha Bwana Mtume ametufundisha tuvae pete ya ahmar, pete hiyo inakaribia katika kukidhiwa haja zako. Maneno ya uongo hayo. Alafu hadithi mwenyewe ukaiogopa. Watakuja labda waseme dhaifu, dhaifu kweli hiyo hadithi maudhuu, na mimi ninakuwekea hadithi maudhuu itazame. Hakuna hadithi kama hiyo tena, mimi najua ziko nyingi, lakini zote maudhuu. Hakuna kitu kinachoitwa pete eti uvae upate utajiri. Alafu kitu kimoja tukwambieni, sisi hatujakataa kuvaa pete. Tunachokataa nyinyi pete mnasema zinaleta utajiri. Hizo pete mnasema kwamba zinaleta, iko ndicho tunachokipinga. Pete hata mimi nimevaa pete. Sasa unang'ang'ania hawafai. Sisi hatujagoma watu kuvaa pete. Si tumesema pete zenu mnazosema zinaleta utajiri ni uongo, sio kweli. Ndicho tunachokipinga sisi. Lakini cha pili, ubwana na historia kubwa sana. Hadithi yako hiyo mbovu, wala sio hadithi ya Mtume. Hakuna hadithi ya Mtume kama hiyo. Hiyo hadithi ni maudhuu, umeokota okota unaleta. Lakini mtangazaji wake akamwambia eti kuna mtu kasema Suleiman ile msikiti wake ulijengwa na wachawi. Hakuna kitu kaiko. Rudia tena maelezo ya mwanzo. Mimi nimesema Mayahudi walimsingizia Nabiullahi Suleimani kwamba hata ule msikiti wa pale ulijengwa na mchawi, na wakasema yule mchawi baada ya kukataa kutoa siri, wakasema Suleiman alimuua. Sio mimi wala sio Qur'ani, nimekuambia kitabu cha Mayahudi waliomkataa Nabiullahi Suleiman.
Kaka, kremu vizuri kile ambacho ninachokisema. Lakini cha pili, huyu bwana akanishangaza, akatoa historia yake ya kuonana na jini. Oh, bwa muongo huyu. Anasema yeye siku na siku sijui wanatoka wapi na wenzie sijui kina nani, wakafika mahala yeye akawa anaona watu wanakwenda kuzika. Cha kwanza anasema akaona watu, yeye mwenyewe anasema watu, lakini wenzie akiwaambia kuna msiba watu wanaenda kuzika, wenzie hawaoni, wanasema mbona sisi hatuoni? Akarudi nyumbani haraka sana. Baada ya kurudi akaulizia habari ya msiba, akaambiwa hakuna msiba. Kwa kitendo kile akasema wale msiba ulikuwa wa majini. Du, ndugu yetu, umejuaje kama msiba ule wa majini? Aliyekwambia kwamba wale walikuwa majini, mimi na wasiwasi ulikuwa na njaa labda, kwa hiyo ikakuvuruga katika kichwa, ndio ukaona kama au malaria ilipanda. Maana malaria ikipanda nayo kuna vitu unaviona hivi papa, alafu unasema eti ulipigwa, unapigiwa simu na jini. Oh, jini ana laini ya simu, unaambiwa huyo anampigia ndugu yetu jini ana laini ya simu anampigia, alafu anasema kwamba yeye majini hawa anawaona, anazungumza nao, na historia yake ndio aliyotoa ile pale. Anasema alishaona msiba, wanaenda kuzika watu, yeye akajua msiba ule ni wa majini. Ah, blaza, basi tafuta watoto wadogo wadogo wale ndo uanze kuwadanganya danganya wale, sio mtu mkubwa na akili zake. Tafuta watoto wadogo ndo wadanganye. Lakini akasema kwamba kuna dua za kuingia chooni. Chooni akaelezea kisayansi, moyo una nini una nini. Mashallah, una elimu kubwa sana. Lakini mwisho wake mtangazaji akataka kujua dua la kuingia chooni unasomaje dua? Allahu akbar. Alichokisema ndiyo iko hapo, inni a'udhu bika minal khabathi wal khabathi. Kaka, dua hilo hakuna. Yaani kama unashindwa hata na dua la kuingia chooni, hilo hakuna. Kwanza lilegea legea, na maana hajui hilo dua. Hilo dua la kuingia chooni namna hiyo hakuna. Dua la kuingia chooni alisomwi hivyo. Sisi tumesoma toka watoto chuoni, bismika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, sio minal khabathi. Alafu kuna vitu umeondoa ondoa. Sasa kweli utatoa fatwa hata dua la kuingia chooni ulijui? Utazungumzia kinga ya mashetani, dua la kuingia chooni ulijui? Rudi darasani ukasome tena, rudi darasani ukasome tena. Akaulizwa dua ya kuingia msikitini, akasema unajua bwana, dua hizi tunajisahau tu, lakini mimi nasema bismillah. Asema blaza, hujui dua ni bismillahir rahmanir rahim. Hiyo sawa, umesema bismillah ukatamka kwa kifupi, malizia Allahumma iftahli abwaba rahmatika. Unamwambia Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya rehema wakati unaingia. Blaza, hujui, unadanda danda tu papa papa. Kaa chini usome, usitetee vitu ambavyo havina maana. Kisha akasema Ibn Taymiyyah kakubali, ukimuuliza mjeledi gani haujui, kuna mtu kamsikia. Sasa mimi nakuwekea kipande cha Ibn Taymiyyah iko hapo, kisome vizuri, afu uone Ibn Taymiyyah anazungumza hali za majini zilivyo, alafu anasema ar-rasul lam yastakhdimu ljin, mtume hakuwahi kuwatumikisha majini. Kamsome Ibn Baz utasikia fatwa yake. Kaa chini darasani usome, usikilize nini unachomeswa. Hakuna Uislamu wa pete. Na mimi nimezungumza Waislamu, pete ni special, ilikuja kwa Nabillahi Suleiman, wala haijulikani ile pete ilitokea wapi, na ile pete ilikuwa na uwezo kweli kama miujiza special aliyokuja nayo Nabii Suleiman. Kama nilivyosema kwa Musa, alipewa fimbo. Fimbo ni special kwa Nabii Musa, hakuna fimbo nyingine yoyote. Na ile historia ya fimbo ina historia kubwa sana. Yaani Nabii Adamu alishuka duniani na vitu viwili. Alishuka na fimbo ya Nabii Musa, akashuka na Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Wana historia wametofautiana wanazuoni kutoka kwa Adam mpaka kwa Musa fimbo ilifikaje. Wapo wanaosema Jibrilu ndio aliyeipeleka, lakini wapo wanaosema kwamba fimbo ile ilikwenda kwa Shuaibu. Musa alipofanya harakati kule mjini baada ya kuua mtu akakimbilia Madiana, Alipokwenda kule akataka kuoa mtoto wa Shuaibu, akapewa kazi ya kuchunga kondoo kwa miaka 8. Alipochunga kondoo kwa miaka 8, akaambiwa aende akachague fimbo zilizokuwa nyingi. Musa akaenda kukamata fimbo ya unabii. Shuaibu akasema huyu ni mtume, hakuna anaweza kuchagua fimbo hii, sharti awe mtume. Ile fimbo ya Musa ilikuwa na miujiza. Kwanza ikifika usiku mbele inawaka moto ambayo unamuangazia, lakini fimbo ile akifika mahala katika kisima ambacho hakina maji, akitosa ile fimbo maji yanakuja juu, wanateka watu wanakunywa. Lakini akifika jangwani hakuna maji, akipiga fimbo yake maji yanatoka chemchem, wanakunywa. Lakini fimbo ile muujiza wake mwingine waliofanya ni siku ambayo Firauni kakusanya wachawi kwa ajili ya kumlanga Musa, kwa ajili ya kumdodesha Musa. Walipotokea wale wachawi vifimbo zao vikatokea nyoka. Mungu akamwambia rusha, akarusha ya kwake. Baada ya kurusha ikageuka kuwa nyoka, akamwavikala vijoka vyote, akamwambia ishike nchani. Alipoishika ikarudi tena ikawa fimbo. Lakini fimbo ile ndiyo iliyokwenda kugawa bahari ya Sham vipande viwili baada ya kupiga. Kwa hiyo fimbo hii ni special ilikuja kwa Nabii Musa. Wewe usitokee ukadanganya na fimbo yako ya mbibo na fimbo yako ya mbaazi na fimbo yako ya mkaratusi ukasema fimbo hii inafanya kazi sawa sawa na pete ya Suleiman. Pete ya Suleiman ilikuwa ni maalumu miujiza kwa Islam. So Suleiman. Sasa wewe usije na pete lako umelitengeneza kwa sonala, unaanza kuambia watu kwamba ile pete lina maajabu. Halina maajabu yoyote, kwa sababu pete hiyo uliitengeneza mwenyewe. Pete hiyo madini umeweka mwenyewe. Pete hiyo unachofanya umeenda kwa sonala umetengeneza mwenyewe. Lakini pete ya Suleiman Mungu mwenyewe inawezekana alishusha, kwa sababu haijulikani historia yake. Na kwa kukufahamisha historia, siku ya Kiyama wakati Mungu atamleta mnyama kutoka ardhi awasemeshe watu, Mtume anasema mnyama yule atakuja na vitu viwili, atakuja na fimbo ya Nabii Musa na atakuja na pete ya Suleiman. Leo fimbo ya Nabii Musa na pete ya Suleiman havijulikani vilipo, Mungu kavihifadhi mwenyewe mpaka siku ya Kiyama mnyama atakuja navyo. Fimbo itatumika kuwapiga watu Waislamu, kuwaeka alama kwamba hawa ni Waislamu, na ile pete itatumika kuwatia alama makafiri kwamba hawa ni makafiri. Hiyo ni story ya fupi, kaa chini usome. Usiwatie watu katika tobo la ushirikina. Watu wanaanza kutegemea mashetani. Hakuna mambo hayo katika Uislamu. Wa annahu kana rijalu minal insi yaudhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Mungu anasema walikuwa wanaume wa kibinadamu wanajilinda kwa wanaume wa kijini, tukawazidishia tabu. Na kwa Qur'ani 628 siku ya Kiyama Mungu atawakusanya majini wale mashetani walionufaishana wanadamu wenyewe kwa wenyewe, watawaingiza katika moto wa Jahannam. Tubuni kwa Mola wenu, mnachokifanya sio sawa, kwa sababu mnataka kuwapoteza Waislamu, na tutasimama tutasema kwamba mwenendo huo sio sahihi. Mwenendo aliotuachia Bwana Mtume Muhammad ndio mwenendo sahihi. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, mnapogombana katika kitu basi kirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake. Acheni habari za kuwapotosha watu kwa maslahi yenu, acheni habari za mapete kwa maslahi yenu. Sasa leo mimi nashangaa, nyinyi mnasema pete zinatoa utajiri, pete zinaleta mvuto, mnatangaza dua tena ya vifundo vya majini kwa siku 10, yani mna dua maalum. Sasa kwa nini msitumie tu pete zenu hizo, msitumie tu vitu vyenu? Hii mnaonyesha mnawahadaa watu. Acheni, wala hiyo si kweli. Acheni kiburi chenu, kujitakasa kwa mali zenu, kujitakasa kwa vijumba vyenu, kujitakasa kwa magari yenu. Uislamu hauko hivyo. Inafika mahala mtu unaleta kiburi kabisa, unaonyesha kwanza we huwezi kuambilika. Hapana, huo sio Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni hizi habari za kuna Ibn Taymiyyah huyo hapo kazikataa, Ibn Baz kazikataa. Watu warudi darasani kusoma. Kwa kusema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.